Yes guys, so as I said that I'll bring for you part 2 on about the lady ambaye tuliona jana ama tulipata story yake jana kulingana na ile evidence ambayo tulionyeshwa. Msichana alikuwa ametoka kazini, yani alikuwa ameandikwa kazi kule alikokuwa ameandikwa, lakini alipoachiliwa kurudi kwa ile nyumba ambayo tukaambiwa mpaka alipofika nyumbani akafanyika vile alivyofanyika. So it's a good information that we have to learn from this. We have to learn from this because lazima tuko careful, lazima tuko careful na kile kitu tunachokifuata na kile kitu tunachokifanya. Once ukienda fanya kazi kwa Mwarabu, once ukienda fanya kazi kwa mtu yoyote yule, either we Mwarabu, either we Mwafrika, either Muhindi, just be careful. Usipende sana sana kupewa vitu vya bure. There's nothing for free. I always tell guys that there's nothing for free in this world. Once ukipewa kitu cha bure, anza kufikiria mwanzo. Just someone from nowhere anakupa a free gift, think twice mwanzo. Hakuna mtu atakuja atakupa free gift, believe me, hakuna mtu atakupa free gift. Na kama huamini, just take that free gift and after some time utakuja utaona consequences zake. So once ukishaenda fanya kazi kule, just get to know what made you to go there. Fikiria ile kitu ambayo imekupeleka kule, fanya ile kitu imekupeleka kule. Ukishamaliza nayo kitu imekupeleka huko, wewe rudi zako nyumbani, rudi zako kule ambako unafaa kuwa. About these ladies ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba alafu mwisho wa siku wanarudi zao kwa hostel, it's fine pia, si mbaya, ni kazi nzuri pia as well, but just get to know what made you to travel to that place. Jielewe tu ya kwamba wewe umesafiri mpaka hapo ili uende ukafanya nini na nini. Once ukishajitambua, ukishaelewa hiyo situation, then you don't, hutafanya kitu chochote kibaya. I'm not here to blame the person ambaye amefanyika whatever tunaona, but I'm here to advise people that we should know or we should get to know whatever took us to kwenye tuko na tunafanya kazi kwa ajili gani na kile tunachokipata kinatusaidia vipi. Hilo tu peke yake, mambo mengine yote achana nayo kabisa, kwa sababu saweza wakafikiria hivi. Alafu we have these ladies ambao they fake news, eh? There are some ladies ambao wana fake news in a way that hata kutokea news yote ambayo iko serious, people won't accept it. Yani mtu ana fake mtu wengine amededi ili aanzishe mchango ama aanzishe contribution kwa maybe TikTok, Facebook, watu wamchangie. Mwisho wa siku yule mtu labda yuko hai, ni ile kwamba tu ameona watu ambao wamejua, yani sahii siku hizi watu wamekuwa na huruma ile ya kwamba tunaita ni huruma ya kijinga sometimes, kwa sababu unaambiwa tu kitu from nowhere, unasimama una. Just the other day wanted to go to work, so we were in a staff bus. So one of a guy from an Indian guy came to our bus na alikuwa analia machozi ile analia, anajifanya analia, anatuonyesha picha ya mtu yuko kitandani anaugua, yani anaugua maradhi, najua kabisa mtu yuko kitandani anaugua. So jamaa alikuwa analia akianza kuambia watu, "Contribute for me, give me something for my mom, my mom is suffering from cancer." But how we sure that that's the thing? Na kama iko hivyo kweli, why are you here? Mbona usiende nyumbani umsaidie mama yako kama unataka kumsaidia kweli? Mbona uko hapa? You get it, eh? So imekuwa kambe kama sasa tunatafuta sababu za kupata msaada ambao haueleweki kabisa. Iko ile kesi unapata there are those people ambao wanahitaji msaada cha ukweli ukweli kabisa. Kuna time mtu anataka msaada kabisa, ili anatafuta msaada kwa binadamu wenzake, lakini kwa sababu wamejaa waongo wengi wa kutafuta misaada ya uongo uongo, hata yule ambaye atafuta msaada ukweli akishatokea, people won't help him. Maskini wanachukulia tu sasa huyu ni wale wale kama wa kawaida tu. So guys, tuko na ile roho ya huruma, tujue kabisa kwamba wako watu ambao wanahitaji msaada wetu na wako watu ambao wanahitaji zile sadaka kidogo ambazo unaziona kidogo kwako, kwa mwingine akishazipata nashukuru sana, nashukuru sana, nasema alhamdulillah. So yani tujaribu, tujitahidini. Mi sisemi mtu ame fake news, but those people who are always faking news just because wafanye watu wawachangie pesa ili. I got a story from Saudi Arabia lady ananiambia walipata kwa group yao kuna msichana aliyeambiwa amefariki, mpaka akaonyeshwa picha venye amelazwa sijui nini bla bla bla. They contributed a lot of money, wanasema wali contribute almost 3000 Saudi Arabia riyal, na mwisho wa siku after all yule msichana kumbe ati walikuja akasema alikuwa amezimia, alikuwa nini na nini. What is that like seriously? Unafikiria pesa itarudi? Haitarudi, ndio ushaenda hivyo. Na hata mwenyewe utajisikiaje ushachanga pesa kwa sababu umesikia mtu fulani na fulani ameshafariki? Ile huruma yako ambayo ulikuwa nayo ikakufanya ukachanga pesa, and after that unakuja unaambiwa ilikuwa ni uongo ama ilikuwa ni mtu sijui bla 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 bla. How are you going to feel? It's not good. Na je, ukishafanya hivyo, ukija ukishasikia mtu mwingine ametokea na jambo kama hilo, utasikiaje wewe? Of course hautasikia vizuri. So huyu msichana, kwa sababu sahii hatujapata information full, bado tunamwombea Mwenyezi Mungu, iwe ni faking ama iwe ni kitu ya kawaida atapoa, ama ni kitu ambacho atapelekwa hospitali na apoe, ama iwe ni kitu tu ambacho kitafifia, kisiharibu, kisidamage ile image ya watu kutoka Afrika. Mimi nitasema hivyo kwa sababu nao tutasema ni Mkenya, kumbe how you know? You know these guys, unaelewa kitu gani kimetokea tu majuzi juzi? Tunasema msichana ni Mkenya, amefanywa hivi na hivi na hivi, amebakwa sijui bla bla.
Kumbe msichana ametoka Kongo mpaka anaongea Kifaransa. Si tumekaa bapo, ni Mkenya, ni Mkenya, mpaka msichana watu maskini. I don't want to talk more about this, but at least mimi nawaambia cha ukweli ya kwamba just let us be patient, a bit patient, tupate kujua the reality whatever happened, lakini as much as you are patient, tuendelee kuomba Mungu ya kwamba kiwe kitakuwa kitu cha heri na ni kitu ambacho hakita damage image yetu kama sote, au sio? Please guys, make sure that you subscribe to KG Chipande, au sio?